Ndugu wanahabari, leo tarehe 2 mwezi wa 5 2024 nimewaita kwa lengo la kupaza sauti kwa wananchi wa halmashauri ya jiji la Mwanza la kuwaomba na kuwasihi kulipa ushuru, kodi na ada mbalimbali za halmashauri ya jiji la Mwanza kwa hiari bila shuruti kuanzia leo hadi siku ya Jumapili. Kabla ya hapa tumefanya juhudi mbalimbali za kufuatilia ukusanyaji wa mapato njia za kistaarabu, lakini wenzetu wamekuwa wazito kutii sheria bila shuruti. Katika hatua za awali tulitumia watendaji wa mitaa kuwafikia wafanyabiashara na watu wote ambao wanafanya shughuli mbalimbali ambazo kwa shughuli hizo wanastahili kwa mujibu wa sheria kulipa kodi na ada mbalimbali za halmashauri ya jiji la Mwanza ili zituwezeshe kutoa huduma kwa wananchi kwa mujibu wa sheria. Sasa hivi leo ni tarehe 2 na mwaka wa fedha unaisha tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu. Katika miezi hii miwili tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba kila senti inayopaswa kukusanywa kama kodi ama ushuru ama ada unakusanywa pasipo kupoteza hata senti moja. Kwa hiyo nimewaita ndugu zangu, niwaombe sana, nawaomba tena, nawaomba tena, wale wote ambao wanafahamu kwa namna moja ama nyingine wanadaiwa ushuru na kodi na ada na halmashauri ya jiji la Mwanza kufanya hivyo haraka tena bila kuchelewa. Nimeshawatangazia kwa gari yamepita kuwakumbusha, lakini mwitikio umekuwa sio mzuri sana. Sasa wasisubiri tukachukua hatua ambazo kwa namna moja au nyingine hazitawafurahisha. Sasa sisi tuko wazi mpaka Jumapili kuwasubiri wao waje kulipa mapato. Upande wa leseni za biashara, maombi ambayo yaliingia kwenye mfumo yalikuwa ni 16,091. Maombi ambayo tuliyaidhinisha kwenye mfumo yalikuwa ni 15,591, na maombi ambayo hayakuidhinishwa yalikuwa ni 43. Kati ya hayo leseni ambazo zimetolewa ni 12,209. Kwa hiyo kwa idadi hiyo kuna watu ama wafanyabiashara 3,310 ambao kimsingi wanapaswa au hawajalipa leseni, lakini pamoja na ushuru wa huduma ambao huwa ni shilingi 36,000, 72,000 na 108,000. Lakini pia kuna wafanyabiashara 685 wao tayari hadi control number wanazo mkononi, lakini hawajalipa. Wasisubiri aidha tuwapeleke mahakamani ama tuwafungie maduka, kwa sababu dhamira ya serikali ilikuwa ni kuwatii sheria bila shuruti. Tumeshatumia njia za kistaarabu, tunafika mwisho wa mwaka hatujafikia malengo, bado kuna watu wanadaiwa fedha nyingi hawajalipa. Sasa niwaombe tena kabisa kabisa walipe. Wale ambao kwa kawaida wanapeleka hesabu zao kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, huwa muda ule wa kuwasilisha huwa ni tarehe 15. Kwa hiyo kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 walipaswa wawe wameanza kulipa ile 0.3 ambao ni ushuru wa huduma, na wao walio wengi hawajaleta huo ushuru.
Na waomba na nawasihi walipe ushuru huo kwa hiari mara tu wanapoona taarifa hii. Lakini kuna ushuru wa maegesho. Kwenye ushuru wa maegesho ziko kampuni 86 ambazo huwa tunasema wana maegesho maalum. Kampuni hizi hapo, hawa hawajalipa ushuru wa maegesho kwa muda mrefu. Kwa hiyo kupitia wito wangu huu ningeweza kuwataja hata kwa majina, wako hapo. Naomba hawa ambao wana maegesho mahususi ama reserved parking, maafisa wangu mahususi watapita huko waandae risiti walizolipa na kama hawajalipa walipe. Lakini pia tutatoa vibao vyote ili kila mmoja alipe upya, ikiwa ni pamoja kupitia mikataba yao, kwa sababu hawa wote hawajalipa mpaka sasa. Kwa hiyo hawa ni wasihi na wenyewe waje kuchukua control number walipe hela za halmashauri. Lakini wako wale ndugu zangu ambao wanamiliki vizimba kwenye masoko, wanamiliki vyumba kwenye biashara kwenye masoko, na wao nawaomba waje walipe kodi ya pango. Wasisubiri tukafungiane maduka, wasisubiri tupelekane kwenye mobile court. Siku hizi pia tuna mahakama inayotembea, tunafika hata nyumbani kwako, tunaukamata, tunakutia kizimbani hapo hapo nyumbani kwako, unahukumiwa hapo hapo ukiwa nyumbani kwako. Kwa hiyo kuepuka hili, kuepuka rabsha hizi na usumbufu sio lazima. Na wasina kuwaomba ndugu zangu, tafadhalini, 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 tafadhalini tena, naomba mkalipe kodi zetu. Lakini pia nitoe wito kwamba kodi zote, ushuru wote na ada zinalipwa kwenye mifumo ya kielektroniki. Waepuke kulipa mikononi, hatutakubali. Ukilipa si umempa mtu akulipie, hatutakubali na hatutatambua malipo hayo. Kuepuka usumbufu, control number zipo, njoo ofisini tutakupa. Lakini kuna wenzetu wana zile posi mashine za kutolea risiti za kielektroniki, hao tu ndio wanaruhusiwa kukusanya mapato hayo. Nitoe wito pia, tumeweka mifumo ya kielektroniki katika stendi ya Nyegezi, mageti ya elektroniki, lakini naona ile geti linagongwa sana saa hizi. Kwa hiyo yeyote atakayegonga atatengeneza geti na faini ni shilingi milioni 1. Ni wasihi pia wananchi wote kuhakikisha kwamba risiti nao nazo, lakini operation hiyo itapitia wale wote ambao tutakwenda kukagua pia ushuru wa usafi wa mazingira. Yako makampuni tumewapa kazi ya kuzoa, kukusanya na kusafirisha takataka. Huduma hii wananchi pia wanatakiwa kulipia. Kwa hiyo operation itakayopita ni pamoja na kuangalia uzoaji wa taka ngumu. Lakini wako watu ambao wamejenga bila vibali vya ujenzi, naomba wajisalimishe wenyewe ili waje kulipa adhabu kwa mujibu wa sheria, tuweze kuwahalalishia walipojenga. Vinginevyo operation itakuja huko walipo, na tukija huko hatutakuwa na msalie mtume. Mwisho kabisa niwashukuru wale wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshalipa ushuru, wametii sheria bila shuruti. Ni kwamba Mwanza jiji ni yetu, tushirikiane kuijenga. Lipa kodi na ushuru kwa maendeleo ya taifa.
Swali kwako mkurugenzi, Imetokea sitofahamu, unakuta mtu amekaa kwenye gari pembeni, labda amepaki, anaongea na simu, lakini watu wa TARURA, kwa maana wale wanaokuwa na zile post machine, wanafika wanaskani ile gari na gari iko silence, lakini mwisho wa siku mtu anatoka, kwa nini umeskani na mimi niko kwenye gari? Anakuambia kwamba sisi ukisimama tu tunachukua ushuru. Labda pengine hiyo imekaaje? Lakini pia umeongelea issue ya road reserve, wale ambao wanapaswa kulipia wenye control number, lakini kuna hizi za kupaki kawaida. Hapo tupe ufafanuzi mzuri.
Hiki chanzo kama ambavyo tunafahamu mwanzoni kilikuwa TARURA. Kwa hiyo serikali imeamua kukirejesha chanzo hichi katika halmashauri. Sasa mfumo ule wa kielektroniki wa ukusanyaji wa mapato haya wenyewe sio ule wa papo kwa papo kwamba unalipa na kupa risiti. Mfumo huu ulikuwa ni kwamba napiga picha gari, inasoma kwenye system, alafu baadaye tunakubaliana na watu wa usalama barabarani, tunazikagua kuzikamata kama ambavyo ilivyo fine ya traffic. Kwa hiyo huo ndio mfumo unaofanya kazi. Lakini pia tumependekeza kwamba badala ya kuwa na mfumo ule wa kwamba tunakupiga picha ulipe baadaye, kuna uwezekano tukarudisha mfumo ule wa papo kwa papo. Kwa sababu ya masuala ya teknolojia, wako wanafanyia kazi idara ya TEHAMA TAMISEMI kuangalia namna bora ya kupata hayo mapato. Lakini pia tunaangalia ikiwezekana kwenye operation ile ya ambazo wenzetu wa usalama barabarani wanafanya, tukua wakifanya operation wakakagua hayo magari, tunakagua pia na magari ambayo yanadaiwa ushuru wa maegesho. Kwa hiyo hili kwa kifupi liko hivi. Lakini hata hawa ambao tunasema umepaki pembeni, bwana si umepaki, ushuru wetu wa maegesho. Wewe umeegesha unapiga simu, si umeegesha? Sasa hapo ukiegesha, si unatupa mapato haya ili na sisi tufanye mambo mengine.
Umesema kwamba ni zaidi ya watu 3500 ambao bado hawajalipa hizi kodi. Labda ni kiasi gani halmashauri haijakusanya kupitia kodi na maegesho ikiwemo ushuru mbalimbali?
Kulingana na bajeti yetu ni kwamba ni karibia bilioni 5 ambazo tunatakiwa tukusanye kwenye vyanzo hivi ambavyo viko mbalimbali. Ndio maana unaona nimetaja kule kwenye masoko tuna vyumba karibia 887 vya wapangaji ambao wanafanya biashara humo, wanatakiwa kutulipa kodi zetu. Lakini pia ukiwa na chumba pale sokoni unatakiwa kuna leseni ya biashara, unatakiwa ulipe. Lakini pia kwa mujibu mabadiliko yale ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa yaliyofanyika mwaka 2000, sheria namba 15 ya mwaka 2012, tulifanya mabadiliko pia kwamba ushuru wa huduma badala ya kulipwa na corporate entity peke yake, pia mfanyabiashara yeyote ambaye ana leseni ya biashara naye anapaswa kulipa. Sasa kuna hao ambao tunalipa kwa kutumia taarifa zao za marejesho za TRA, turnovers TRA. Lakini kuna hao wafanyabiashara wadogo ndogo ambao hawana makisio ya TRA. Hawa ndio wao tuna milioni 36, milioni 72 na 108,000.
Kuna hii issue ya wanaojenga bila vibali. Kwa mfano, unakuta mtu amewekewa X na hana kibali, lakini mwisho wa siku unakuta amefuta na anaendelea na ujenzi. Na kuna baadhi ya watumishi wako ambao sio waaminifu, wanapita kule kwa ajili ya kukusanya mapato yao binafsi. Nini wito wako kwao?
Labda nizungumzie hawa ambao wanajenga bila vibali. Kimsingi, kwa mujibu wa sheria ya kanuni za udhibiti wa maendeleo ya miji za mwaka 2009 ama Urban Development Control Regulations, zenyewe zimeweka wazi kwamba huwezi kufanya au kujenga kitu chochote bila kuwa na kibali cha ujenzi kutoka kwenye mamlaka. Lakini pia sheria ya mipango miji na yenyewe inasema hivyo hivyo kwamba huwezi kujenga kwenye eneo ambalo limeshakuwa declared kwamba ni eneo la mji bila kuwa kibali chochote. Kwa hiyo kujenga kitu chochote katika maeneo ya kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na sheria ya udhibiti wa maendeleo ya miji ni makosa. Sasa changamoto tulionayo nyingine Ni uelewa wa wananchi tulio nao. Sasa tunaendelea kutoa elimu, na wakati mwingine unapima tu kosa ile kuangalia kweli kiwanja ni cha kwake, sawa, lakini ramani imethibitishwa, imepitishwa. Kwa hiyo tunaendelea kutoa elimu, lakini pia sheria ile kuna adhabu imeweka hatua za kuchukua. Mtu wa namna hiyo anatakiwa atozwe adhabu ambayo ni karibia 5% ya thamani ya jengo alipe. Ile la kwanza. Lakini la pili, kuhusiana na watu ambao sio waaminifu, tukipata taarifa hizo tunachukua hatua za kisheria moja kwa moja bila kigugumizi wala kumuonea, bila kumuonea mtu, sababu taratibu lazima kwanza ziingie kwenye chungu. Kwa hiyo kama ana mahitaji ya msingi ataleta, tutayapima, tutaidhinisha ili akafanye kazi. Sasa nitoe wito tu, watu waje kuomba vibali, na hakuna urasimu siku hizi. Kuna uwezekano kwamba unakuja unaleta maombi leo, ile kamati ikikaa ikajirisha michoro iko vizuri, leo leo unapata kibali.
Vile vile kuna changamoto mtaani kwamba kuna watu wanapewa tenda za kukusanya uchafu, lakini matokeo yake hawafanyi hivyo, zaidi ya wao kuzingatia tu swala la ukusanyaji wa kodi. Hawa tunawaweka wapi?
Kuhusiana na swala la usafi wa mazingira, watu ambao ni changamoto ya namna hiyo, ambao watu hawajibiki sawa sawa, tupate taarifa tuchukue hatua. Ziko kampuni ambazo tumeshachukua hatua, tumeziondoa. Ndio maana umeona nimeidhinisha tena wakandarasi wapya mwezi uliopita. Tunamalizia taratibu za kimanunuzi ili waweze kuingia barabarani. Kwa hiyo tunaweka wakandarasi ili watoe huduma bora kwa wananchi, na kama mkandarasi atoe huduma bora tunamfukuza.
Vile vile kuna maeneo katikati ya jiji mliyatenga kwa ajili ya uchochoro na huduma nyingine za dharura kama vile fire na uokozi. Halmashauri mnachukua hatua zipi kuhakikisha wale waliojenga vibanda wanaondoshwa maeneo hayo na kuwa wazi?
Tunafanya assessment na sheria iko wazi kwamba unapojenga unaingia ndani mita 1.5 na jirani mita 1.5, unabaki uchochoo ambao unatumika kwa wakati mwingine, unakuwa watu wanaweza kupita, lakini wakati mwingine wakati wa dharura kuna majanga ya moto, kuna ugonjwa na mambo kama hayo kupita. Sasa haya niwaambie tu wanaojenga waache mara moja, na tuko tunafanya tathmini. Tutakwenda kuvunja hiyo chochoo bila kupepesa macho wala kuogopa mtu yoyote. Vibaki wazi kama sheria inavyotaka.
Okay, na vipi sasa kwa maeneo yenye sheria ya kujengwa magorofa lakini wadau wakajenga majengo ya chini? Nini hatua na maelekezo ya ofisi yako?
Pale kuna maeneo haya, kwenye hayo maeneo kwamba kuna master plan, inabidi wajenge kwenye master plan. Lakini sheria ile pia haizuii jengo lililopo kufanyia alterations, kwa maana ya kwa sababu watu wanaishi na uwezo unafanya nini, unatofautiana. Wengine nyumba zimeshakuwa zile zimeshakuwa mbele ya haki, ni nyumba za mirathi, mlango umeleta shida. Sasa huwezi kumwambia sikarabati mlango alale nje, ila wale ambao ameomba kukarabati mlango akaenda kuvunja jengo zima anajenga upya, au nao itabidi tufe nao kubomoa, kwa sababu kwanza ameomba kibali cha kufanya ukarabati mdogo, labda kuweka dirisha ama kuweka mlango, yeye kaenda kuweka kuta, tofauti na kibali choomba, anastahili kuadhibiwa, kubomolewa. Asanteni sana.